Shida yangu, umeona moyo wangu, umeniona, umeniona, umeona pito langu, umeona machozi, umeniona, umeniona, umeona kazi yangu, umeona nyumba yangu, umeniona, umeniona, umeona vita yangu, umekuja unipiganie, umeniona, sema umeniona wewe Yesu, haleluya. Wewe ni Mungu wangu, macho yako yameniona, sina mashaka na wewe, siogopi tena, maana umeniona Bwana, hautaniacha. Umeona ndoa yangu, familia yetu, wewe Yesu. Weka mkono wako mmoja juu. Yupo Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu. Yupo Mungu mbinguni ayajibuye maombi. Imba kwa imani. Yupo, yupo Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu. Yupo Mungu mbinguni, yelele, asikiaye maombi. Yupo, yupo Mungu mbinguni ayajibuye maombi. Usiogope, imba kwa sauti. Yupo asikiaye. Yupo Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu. Yupo, yupo Mungu mbinguni ayajibuye maombi. Ndiyo maana tunapoomba, yeye asikia, anajibu. Tunapoomba yelele asikia, anajibu. Tunapoomba yeye asikia. Imba tena kwa imani tunapoomba. Yeye si kiziwi tunapoomba. Oh, asikia, anajibu tunapoomba. Asikia. Hebu mshukuru Bwana. He Bwana, tumekuja na familia zetu. Unajua changamoto kwenye familia zetu, unajua anakopitia huyu baba, unajua anakopitia huyu mama, unajua wanakopitia hao watoto, unajua tunakopitia. He Bwana, tumetenga muda ili tuombe mbele zako, maana ni ahadi yako. Umesema ombeni mtapewa. Daudi anasema kwenye Zaburi ya 65 mstari wa 2, wewe usikiaye maombi, wote wenye mwili watakujia. Tunakujia e Bwana, sisi watoto wako. Sikia maombi yetu, sikia maombi yetu, sikia maombi yetu, jibu kwa wakati wako. Asante kwa kututakasa tena, asante kutubariki, asante kutujilia, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, na kila mmoja aseme amen. Shangilie Yesu wetu kwa makofi mengi. Bwana asifiwe. Mguse mwenzako kwenye bega, mwambie tukae tajiri mwenzangu. Leo naomba nizungumze na wewe na nizungumze na familia yako, somo lenye kichwa kinachosema familia yangu ni chanzo cha baraka.
Kwa hiyo utaandika familia yangu ni chanzo cha baraka ama ni lango la baraka. Si wengi sana wanafahamu hiki kitu kwamba ziko baraka ambazo hazipatikani kwingine isipokuwa kwenye familia yako wewe mwenyewe. Na leo nimekuja nikueleze, lakini pia nikukumbushe kwamba familia yako mwenyewe, ndani ya familia yako Mungu ameweka baraka hapo kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Hautazipata kwa mtume, kwa nabii, kwa askofu, hautazipata kwingine kokote. Ziko baraka hata ukienda kwa Mungu, Mungu atakurudisha kwenye familia. Yaani kwamba Mungu naomba hiki, atakwambia hapana, hiyo hapo, rudi kwenye familia yako. Bwana asifiwe. Kitabu cha Timotheo wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 8. Nasoma kwa jina la Yesu. Lakini mtu yeyote asiyewatunza walio wake, yaani wale wa nyumbani mwake hasa, ameikana imani, tena ni mbaya kuliko mtu asiyeamini. Na lengo ama shabaha ya kujifunza somo hili, cha kwanza ni ili tupate kuelewa namna tunavyoweza kuzipata baraka zilizoko katika familia zetu. Lengo la pili ni ili kupitia familia zetu tuweze kupata jamii iliyostaarabika, tupate kanisa safi na taifa imara. Jamii iliyostaarabika inatokana na familia iliyostaarabika. Ukiona jamii yenye watu wastaarabu, manake chanzo chake ni familia. Kanisa safi linatokana na familia safi. Ile neno safi si tu safi wa mwili, utakatifu, uchaji. Kanisa lenye hofu ya Mungu linaanzia kwenye familia yenye hofu ya Mungu. Kama familia zetu hazina hofu ya Mungu, hazimchi Bwana, kanisani patakuwa mahali pa vurugu. Tutakusanyika kawaida, lakini hakutakuwa na uchaji wa Mungu. Ukisikia watu wanasema kanisa lina uchaji, huo uchaji umeanzia kwenye familia. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, haleluya. Taifa imara linatokana na familia imara. Ili tuwe na taifa imara, viongozi wazuri, waadilifu, wachapakazi, waaminifu, wanatokana na familia. Manake familia ni eneo muhimu sana. Mwambie mwenzako ile neno, familia ni eneo muhimu sana. Mguse na kipapatio, mwambie familia ni eneo muhimu sana. Ukivuruga ama ukivurugwa kwenye familia, umeliharibu kanisa, umeharibu jamii, umeharibu taifa. Mungu asifiwe. Nasema tena asifiwe. Familia ni ipi ama familia ni nini? Ni muunganiko baba, mama, watoto, ndugu. Kila mmoja akisimama katika nafasi yake kikamilifu, ni dhahiri familia hiyo itakuwa chanzo kizuri sana cha baraka kwa kila mwanafamilia na jamii na taifa na kanisa. Kila mmoja akisimama kikamilifu kwenye nafasi yake, kwa sababu kila mtu ana nafasi yake Kwenye familia. Baba una nafasi yako kwenye familia. Mama una nafasi yako kwenye familia. Mtoto una nafasi yako kwenye familia. Kwa linda sana shetani asikuondoe kwenye nafasi yako uliopewa kwenye familia. Shetani asikuvuruge kwenye nafasi yako uliopewa kwenye familia. Linda sana nafasi yako. Ukisoma ile Waefeso 4:27 utaona pale anasema wala msimpe ibilisi nafasi. Ile Waefeso 4:27, wala msimpe ibilisi. Maanake unapoachilia nafasi yako kama baba, ukaachia nafasi yako, ukaacha kusimama ipasavyo kama baba, adui akavuruga nafasi, manake umeharibu chanzo cha baraka. Mungu asifiwe. Na kwa sababu wa baba ni vichwa vya familia, naomba nianze kuzungumza na wababa. Wanaume, haleluya. Mwanaume uliyeko hapa, hasa wewe mwenye familia, wewe uliyeoa una watoto, tambua nafasi yako kama baba, kama mwanaume kwenye familia. Kupitia mke wako kuna kubarikiwa kwako. Wewe mwanaume uliyeko hapa, ndani ya huyo mke wako, kule mjini wanasema ndani ya hiyo piskali yako, awe amesoma hajasoma, awe mfupi awe mrefu, awe mnene au mwembamba, awe mweusi au mweupe, ndani yake ile tu kwamba ni mke wako, Mungu ameweka package ya baraka zako ndani yake. Kuna kufanikiwa kwako ndani ya mke wako. Biblia inasema apataye mke apata kitu. Ile neno kitu chema hazungumzii sura, hazungumzii bodi, hazungumzii kitu kingine, nywele ndefu. Ndani yake kuna baraka zako. Kwa hiyo hata kama wako watu wanamdharau mke wako, wanamtoa kasoro, kwako ni kitu chema sana. Hata kama ndugu zako mwanaume hawampendi mkeo, usiungane nao. Penda mkeo, maana ni chanzo cha baraka zako. Hata kama mama yako mzazi hampendi mkeo, kwa sababu wako wa mama ni vichomi. Watu wamependana huko, anakuja kununia mtoto wa watu. Yaani Bonina, wewe ndio umekuja kuoa mwanamke hajulikani anarudi wala anaenda. Anamtoa kasoro. Kwako mpende, kwa sababu ni chanzo cha baraka zako. Mpende sana mke wako, mtunze sana mke wako, muhudumie mke wako, usimtese, usimnyanyase, usimdhalilishe, usimdharau, usimtoe machozi. Kama ni machozi ya kilia, basi alia yale machozi ya nini? Ya furaha. Kama nyumbani kwako baba yako machozi ya uchungu, mkeo analia, hata kama unafanya kazi benki kuu, hata kama wewe ni kiongozi mkubwa unayepigiwa saluti, hata kama ni mtumishi unayehubiri kama sisi, umeikana imani na hautaona kufanikiwa. Machozi ya mkeo yanaweza kutengeneza giza na utelezi kwenye njia zako. Hata kama unajuana na watumishi wengi, kama nyumbani kuna mafuriko ya machozi ya uchungu kwa ajili yako, ni ngumu kufanikiwa. Utafanya kazi sana, lakini mikosi haitaondoka kwako. Mke wako anaweza asiwe na nguvu ya kukujibu, lakini machozi yake atakujibu. Kichwa Ni kusababisha amani nyumbani. Usiondoke nyumbani kukiwa na machozi, hautaona kufanikiwa. Bwana atusaidie sana. Waefeso 5:25. Asome mwanamke mmoja aliyeko kwenye ndoa.
Enyi waume, wapendeni wake zenu, kama Kristo naye alivyolipenda kanisa, akajitoa kwa ajili yake.
Ndio. Bwana asifiwe. Enyi waume, kazi mliopewa, wapendeni wake zenu. Na anatoa mfano kama Kristo alivyolipenda kanisa, akajitoa kwa ajili yake. Nikwambie ukweli, hata kama mama anafanya kazi anaingiza hela, baba nafasi yako ni pamoja na kuhudumia hiyo piskali yako. Haleluya! Usianze kusema ana za kwake. Wewe ndiye mume uliyeoa. Kwa za kwake acha zifanye vitu vingine, lakini saa nyingine mpeleke dukani, msurprise, mpige wigi zito mpaka atembee akiwa ananena kwa lugha. Tunza mkeo. Na kuambia ukweli, kuna baraka nyingi mkeo akiwa na amani na wewe. Haleluya. Jamani, haleluya. Ziko baraka nyingi mkeo akicheka. Kwa hiyo sema wapendeni, wahudumieni. Mwanaume unafika nyumbani kumepikwa wali, samaki, tena sio perege, kapika sato na hujaacha hata buku. Halafu unavua koti yako, changamka, nipe haraka na wai mechi. Unajua huyo samaki ametoka wapi? Bwana asifiwe. Wajibika, fanya nafasi yako kama mwanaume. Hao wengine wanakudanganya, mkeo ni mkeo tu. Hao wengine wanakutapeli. Na ndio maana siku ukifa hakutakuwa na shada la mchepuko. Hutasikia MC akisema samahani vijana mtulie, sasa ni mchepuko kutoka Marangu Mtoni. Naweka shada. Na tunamalizia na mchepuko kutoka Arusha Sekei. Na mwisho kabisa ni mchepuko wake kutoka Holili. Tuwe wavumilivu jamani, michepuko hii ilikaa nayo sana. Hakuna. Kwa hiyo kama una michepuko, achana nayo, rudisha upendo wote kwa mke wako na watoto wako, utaziona baraka za Bwana. Wakolosai 3:19. Ninyi waume wapendeni wake zenu, msiwe na nini? Na uchungu nao, msiwe na kisasi nao, msiwe na ugomvi nao, usipige mkeo. Kuna watu hata hawezi hata kwenda na mke wake ibadani, hawezi. Yaani ukakuta hapo njiani wanakimbizana kama watu wa riadha. Wewe Baba Johnson jamani, si upunguze mwendo. Mama, watu wanakimbiza hapo nyuma kama katibu wa riadha Kilimanjaro. Jamaa hataki hata kusogelewa. Acha mambo ya kitoto, mambo ya kitoto hayo. Shika mkeo mkono. Kanisani kaa naye. Kuna mtu yuko hapa hata hajui mke wake amekaa usharika gani. Watakutana kwenye mnada, kumbe ulikuwepo. Hajui. Penda mkeo, hudumia mkeo, na kuambia utafanikiwa kwa jina la Yesu. Jamani, haleluya. Nasema tena haleluya. Sasa ninahamia kwa wanawake.
Wanawake hoye! Wanawake ni jeshi kubwa. Mwambie mwenzako la nchi kavu au baharini. Wewe mama uliyeko hapa, kupitia mumeo kuna kubarikiwa kwako. Ili usipate hizo baraka, jitahidi sana kumtii mumeo. Kati ya vitu vimedondoka kwa baadhi ya wanawake ni kitu kinaitwa utii. Hawako tayari tena kuongozwa, kuwa chini ya, kwa sababu neno mke manake ni kuwa chini ya. Hawako tayari kuwa chini. Kwa wengine wanasema usiniendeshe, usinipelekeshe, mimi sio mtoto mdogo, nina maamuzi yangu. Ushaolewa. Kubali kumtii huyo mumeo. Watu wengi wanashindwa kujua kwa nini leo ndoa nyingi hazidumu. Kwa nini zamani wanaoana wanakaa, unamkuta mbibi kule juu Marangu, wanapendana, wanaenda wote kukatia migomba, babu na bibi. Lakini leo watu wanaoana Januari mwezi wa 6, unamkuta pale Himo stendi, nimeachwa staki tena maswali. Nini kimetokea? Asema si, Why? Bora nibaki kama single mother, siko tayari tena. Hataki kuongozwa, hataki kuulizwa mbona umechelewa kurudi, hataki kuulizwa unaenda wapi. Jitahidi sana kumtii mumeo, hata kama alikuwa na hela, leo hana hela, utii wako usipungue kwake. Hata kama alikuwa na kazi, leo hana kazi, usipunguze utii wako. Hata kama alikuwa kiongozi, leo si kiongozi, endelea kumtii. Si kiongozi kwa wengine, lakini kwako bado ni kiongozi. Mtii. Kubali kuongozwa, kubali kumsikiliza, mthamini. Wako wanawake nakwambia leo anaweza kumjibu mumewe mbele ya watoto, mbele ya wenzake, na akamshikia kiuno. Wako wanawake leo hawana taimu na waume zao. Baba anaweza akarudi kutoka kazini, yuko kwenye simu, alafu amekaza kumwambia, we dada, dada, humuoni babako? Humuoni? Endelea. Dada wote ndio wanampokea. Baba karibu, baba pole, baba pole baba. Wewe nakubonyea hujui. Umesimama kama stendi ya maiki. Hauna time na mumeo. Sababu baba kila akirudi anayemtabasamia dada wa kazi, anayemchekea dada wa kazi, anayempa pole dada wa kazi, anayemkaribisha dada wa kazi. Kwa nini asihamie? Baadaye anasema kaa hapo na cheti cha ndoa. Ghafla baba amehamisha upendo kwa dada. Alafu unaanza kuwasumbua watumishi. Mtumishi wa Mungu, mtumishi napitishwa. Mwambie mwenzako pita haraka. Umeshindwa kukaa kwenye nafasi. Ukimtii mumeo unaweza kumbadilisha hata baadhi ya tabia zisizofaa. Na wengine wanadharau waume zao kwa sababu wameokoka. Yaani mwanamke ameokoka, wokovu unamfanya adharau mumewe. Baba anamsemesha, niachie, natafuta uso wa Bwana, niachie.
Tafuta uso wa mumeo kwanza. Sikiliza mama, hata kama unahudhuria maombi ya wiki nzima kila mahali, kama hauna utii kwa mumeo, hayo maombi unayofanya ni mazoezi ya viungo. Hama na chumba eti kisa mumewe ni mlevi, hajaokoka. Unanivurugia wingu, wingu, wingu. Saa ingine baba watu anamuita, anaanza kumwambia mke wangu, nina haja nawe. Alafu nakuta kinamwangalia, shindwa na kuvunja na kuteketeza na kubomoa. Unabomoa mume kisa ameokoka eti. Tii mumeo hata kama umeokoka, kaa kwenye nafasi yako. Ukitii mumeo hata kama anarudi akiwa amelewa, toka mpokee, mpokee koti, mkaribishe, mfungulie geti. Hivyo unavyofanya hivyo mara kwa mara, mara kwa mara, ni mahubiri yatakayombadilisha siku sio nyingi. Bwana asifiwe. Waefeso 5:22, jukumu lopewa, tii mumeo, mtii, mthamini, onyesha kwamba kwenye hii nyumba kuna mwana ume. Mimi nilikuwa namuonaga bibi yangu, nafikiri kuna hata wabibi wa leo na wamama wa leo, ilikuwa akichinjwa kuku pale nyumbani, kuna nyama haziliwi na kila mtu. Hizo hata kama unasikia koli na kuambia kula kula, ukijaribu kusogelea tu bibi anakukata jicho moja, jicho linaongea mwenyewe, unarudi tu kundini. Hiyo nyama ni ya mzee, ni ya babu. Anajua hii nyumba ina mwanaume. Tofauti na leo, baadhi ya watu wa leo, mwanamke kuku inachinjwa, anapika, alafu wanachoonjea chumvi ni kidari, ndio anaonjea chumvi, au paja ndio anaonjea chumvi. Baba anarudi anakuta vipapatio na miguu vinamwambia pambana na hali yako. Lakini mtu hajui nafasi ya baba. Lazima mwanamke uonyeshe utii kwa mumeo. Wakolosai 3:18. Mwanaume achangamke kusoma.
Ninyi wake watiini waume zenu kama ipendezavyo katika Bwana.
Ninyi wake watiini waume zenu. Jitahidi sana. Huyo mumeo akiwa na furaha, akiwa na amani, akiwa na furaha na wewe, utafanikiwa. Akiwa na mateso ndani yake na uchungu ndani yake na kisukari na presha kwa ajili yako, lakini akiwa na amani, mambo yako yatanyooka. Petro wa kwanza 3 mstari wa kwanza.
Wake watiini waume zenu, kusudi ikiwa wako wasioliamini neno, wavutwe kwa mwenendo wa wake zao milele.
Bwana Yesu asifiwe. Mpaka hapo. Kumbe utii wako kwa mumeo ni mahubiri kwa watu wanaokuzunguka. Usimwachie mumeo dada wa kazi, hata kama dada wa kazi anafua nguo. Nguo za mumeo dili nazo mwenyewe. Usiachie dada wa kazi nguo za mumeo. Usiachie dada wa kazi kutandika kitanda cha mumeo. Usiachie dada wa kazi kumwandalia mumeo chakula. Ni kitu kibaya sana. Usimwachie dada wa kazi kumwandalia mumeo maji ya kuoga. Wewe umekaa, dada wa kazi anaandaa mpaka taulo. Dada wa kazi amekuja kwako kukusaidia kazi na sio kufanya kazi. Manake amekuja kukusaidia wewe kazi zako.
Kwa hiyo ni baadhi ya kazi. Usimwachie dada wa kazi kila kitu. Dada wa kazi anajua chumba chako kuliko wewe mwenyewe, kwa sababu kila siku anaingia, wewe unaingia usiku tu kwenda kulala. Kwenyewe unatangulia kulala kabla ya mume, au unakuja baadaye mume ashalala ndio unaingia. Ulikuwa wapi? Nilikuwa naangalia movie, yani imefika patamu baba wewe. Tenga muda wa kukaa na mwenzako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wako wa mama mpaka nguo za ndani dada wa kazi anafua za mumewe. Dada amekuwa mama, alafu umekuwa dada. Mmebadilishana siti. Vitu vingine mwambie kabisa usiguse, chumba chako funga. Bwana asifiwe. Haleluya. Kupitia watoto wenu ninyi wazazi, kwa watoto mliowazaa kuna kubarikiwa kwenu. Wewe mama, wewe baba, watoto mliowazaa, watoto mliopewa, hamjapewa tu watoto, watoto. Ndani ya watoto wako kuna baraka zako kama mzazi. Ili uzipate, tunza watoto wako, lea watoto wako, kaa na watoto wako, thamini watoto wako, hudumia watoto wako. Leo wazazi wengi hawana muda kabisa na watoto, wako bize kutafuta shekeli, wako bize na hela, wameacha watoto kabisa. Nilikuwa naangalia kwenye mtandao juzi, nikaona dada mmoja wa kazi wa Kenya, watoto alipokuwa anaenda kwa watoto wanalia mpaka wanagaragara, mama akiwaambia njoo wanakataa. Manake moyo wao, mioyo yao imemuona dada ana thamani kwao kuliko mama. Ukikosa muda na mtoto wako leo akiwa kwako, kesho akiwa kwake hatakuwa na muda na wewe. Ukikosa muda na mtoto wako leo, anasoma chuo, anasoma msingi, yuko nyumbani, huna muda naye, kesho kutwa akiwa kwake hatakuwa na muda na wewe. Utafika ile stage ya kuanza kujitambulisha kwa watoto. Hivi hujui kwamba nilikuzaa, nilikubeba hapa hapa? Hukumpa muda, hukukaa naye. Alilelewa na dada wa kazi maisha yake yote. Wengine tumeachia walimu walee watoto. Mwalimu kazi yake sio kulea, ni kufundisha. Tumetelekeza watoto kwa walimu. Mwalimu kazi yake ni kufundisha what is civics, kipeuo mara kipenyo. Mnapaswa kufundisha watoto wenu. Wafundisheni mambo ya ibada, wafundisheni mambo ya maombi, wafundisheni mambo ya sadaka, wafundisheni mambo ya kukaa na jamii vizuri, wafundisheni heshima, wafundisheni kula vizuri. Uwe na muda wa kukaa na watoto wako mle pamoja, ili ujue anayekula matonge makubwa, anayetafuna vibaya. Kuna mtu anatafuna mpaka unasikia uko nje kama mtu anapiga malapa pa pa. Wanunulie watoto wako Biblia. Wako wazazi mko hapa, watoto wana midoli ya kila namna, hakana Biblia. Watunze watoto wako, usimwachie mtu mwingine kutunza watoto wako. Nimeshuhudia watu wanaofanya kazi kwenye familia wakafundisha watoto tabia za ajabu. Wewe unasema tu kalale na dada yako, kalale na sijui na kaka wa kazi, unajua anamfundisha nini? Wako wa mama hajawahi hata kumuogesha mtoto wake, kumbadilisha pampers. Anaona kinyaa kwa sababu kucha ziko hapa mpaka kwa Hussein. Mtoto akijisaidia, we dada, ina maana usikii mtoto amepuu, usikii amepuu. Yeye hana time. Hana time. Wakati mwingine jitahidi mikono yako ihudumie mtoto wako. Haleluya. Usiwatelekeze watoto. Watunze.
Mwisho, kupitia wazazi wetu kuna kubarikiwa kwetu. Wewe uliyeko hapa mwenye mzazi, una baba yako, una mama yako. Kupitia huyo mzazi uliye naye, ama una mzazi mmoja, ama hauna baba hauna mama, lakini wako walezi waliokulea. Kupitia hao watu kuna baraka ambazo hutazipata kwingine kokote, hata kwangu sina. Wako watu wana hofu ya kutosha kwetu watumishi. Akija kwa mtumishi anatetemeka mpaka analala chini. Ndio man of God. Yes, sema chochote baba nitafanya. Kamtelekeza babake huko Kisambo huko. Babake huko huko Hedaru huko, hajui kutofautisha kati ya blouse na t-shirt. Baba watu wanachomoka na blouse akijua ni t-shirt. Anaenda nayo kwenye msaragambo. Lakini ana mtoto ni kiongozi wa jumuiya, ni kiongozi wa kwaya. Ni ukikuta anaimba sasa, oh, upendo ni tunda la Roho. Tunza wazazi, jali wazazi, valisha wazazi wako, lisha wazazi wako. Na hata kama wazazi wako wana hela, jitahidi saa nyingine wale mawindo kutoka kwako, wale wanywe sukari chai kutoka kwako, wale ugali kutoka kwako, wavae nguo ya kutoka, hata kama wanaweza. Kuna baraka. Bwana asifiwe. Mambo mwenzako, kumbuka nyumbani. Mguse mwambie kumbuka nyumbani. Alafu mwambie lini umewasiliana na watu wa nyumbani. Kuna mtu hata akiona simu ya babake, mdingi huyo atakuwa anazingua, huyo atakuwa anataka tu hela huyo yani. Mzee nitakutafuta baadaye, niko katikati ya watu. Kwani katikati ya watu kuna nini? Hao watu hawajui umezaliwa. Imefika stage tunaona vijana kule mjini wanaoa, wanachumbia, wanapeleka mababa bandia. Amemwacha baba yake kijijini kwa sababu ana jina mjini, baba yake yuko zake tu kijijini, hajasoma, haeleweki, havai vizuri, anatafuta baba mwingine. Yeye anaitwa Kimaro, anatafuta Moleli. Na wengine hata kwenye harusi wanasimamisha watu wengine ili atunze heshima yake. Baba yako hata kama hana miguu yote ni baba yako tu. Mama yako hata kama ni mfupi kama tenzi ya rohoni ni mama yako tu, hakuna mbadala. Msimamishe kati ya watu, waambie watu huyu ndiye mzaa chema, huyu ndiye mama yangu, jivunie yeye. Usimtelekeze mzazi wako, usimwache mzazi wako, usimdharau. Bwana asifiwe. Jamani, haleluya. Kuna wengine hawana wazazi nimesema, ila wana walezi. Ulelewa na shangazi yako. Usije ukasema yani shangazi hicho nifanyia, yani sitakaa nikumbuke milele. Mradi hajakuua, rudi ukaonyeshe thamani. Bwana asifiwe. Nasema haleluya. Rudi onyesha thamani kwa wazazi wako, waheshimu, furahia. Saa ingine kwenda nyumbani kusalimia bila hata msiba, bila sherehe, nenda tu mwambie mama, nimekuja tu kukusalimia, nimekuletea kitenge. Saa ingine mpeleke saluni, msuke msuko ambao kila anakoenda atasema nina mwanangu. Sio unamwacha mama yako mpaka siku ukimsuka anateseka badala ya kufurahia. Mimi sinaonaga wa mama amesukwa kwenye harusi tu sababu ya tukio. Harusi nzima yuko hivi. Watu wanashangilia chaguo lako, huko anasema iishe tu nikafumue mzigo huko kichwani. Kwa sababu hajawahi kusukwa mama wa watu. Baba amevalishwa viatu hajawahi vaa. Kwa hata akiambiwa mzee uje utoe nasaha, ni anajikwaa kwenye waya wa kameramani.
Hajawahi vaa viatu mzee wa watu. Tunza familia yako, utafanikiwa. Bwana asifiwe. Nasema haleluya. Nataka kuziona baraka za Bwana. Rudisha furaha kwenye familia. Rudisha amani kwenye familia. Kama hamkai pamoja na mumeo, mtafute aliko, kaeni pamoja. Mlikuwa hamkai pamoja na watoto, mtafute, kaeni pamoja. Ulikuwa umeacha wazazi, watafute, kaeni pamoja. Ukiona shetani amekufarakanisha na familia, manake hataki ufanikiwe. Usibaki kusema mimi na mama yangu haziivi. Jitahidi ziive ili uzione baraka za Bwana. Tusimame. Hayo mahitaji yako unganisha pamoja, shika mkononi mwako. Usinipite, unisikie, unapo Bwana ita Yesu, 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 naomba unisikie, Mwokozi wangu, unapozuru wengi, Bwana usinipite. Ita Yesu, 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 Bwana unisikie, Mwokozi wangu, unapozuru wengi, Bwana usinipite. Sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, ninakushukuru kwa kuiona familia yetu, kwa kuona nyumba yetu na madhaifu yote yaliyoko ndani ya familia yetu. Ee Bwana Yesu, ninakuomba leo nguvu zako ziingie kwenye familia yetu kama ulivyoingia ukashinda nyumbani kwa Zakayo. Ingia nyumbani kwetu, ingia nyumbani kwetu, badilisha familia yetu, ondoa roho zote mbaya, tabia zote mbaya, chuki, mafarakano, ushirikina, uadui uondoke kwenye familia yetu katika jina la Yesu. Ee Mungu Baba, mimi mtoto wako nimesimama kwa niaba ya watu wa familia, kwa niaba ya watu wa familia yangu, ninaomba Yesu, ingia ndani yetu, tusaidie Bwana, tuwezeshe Bwana, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Wewe umesema unatafuta mtu miongoni mwao atakayesimama kwenye boma. Mtu huyo ni mimi, mtu huyo ni mimi. Nimeileta familia yetu madhabahuni pako. Damu yako itutakase, damu yako ituoshe, damu yako ituhurumie na kubadilisha mazingira ya familia yetu. Ondoa roho ya chuki, roho ya mauti, roho ya mapoza, roho ya umasikini, roho ya kutokupendana iondoke, ili familia yetu iwe chanzo kizuri cha baraka katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Endelea kuombea familia yako kila mmoja. Taja kile unachotoka mbele za Bwana. Taja unachotoka mbele za Bwana kuhusu familia yako. Baba, katika jina la Yesu, naileta Familia ya mtoto wako huyu madhabahuni pako. Inawezekana yako mambo amelia, amelia machozi. Huenda huyo mama yuko kwenye familia kwa ajili ya watoto. Msaidie huyo mama, msaidie huyo dada, wasaidie watoto wako, msaidie huyo baba katika damu ya Yesu. Tusaidie watoto wako, tuwezeshe watoto wako. Bila wewe hatuwezi, bila wewe hatuwezi. Tunahitaji neema yako, tunahitaji nguvu yako, itusaidie e Bwana, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Mguse mama huyu, mguse baba huyu. Maombi ya siku ya leo yakabadilishe maisha ya familia, yakaondoe kilio na kuugua, yakaondoe uchungu na mateso, yakaondoe msiba na maumivu yote kwenye familia zao katika damu ya Yesu. Wema wako ukamsaidia. Una pito unalopitia, iwe kwenye huduma, kwenye familia, kwenye ndoa, kwenye uchumi, na kusubiri hapa mbele niombe kwa ajili yako. Funga macho yako. Baba, ninakuita leo kwa watoto wako hawa. Wewe unawajua vizuri kuliko sisi, unawajua vizuri kuliko hata viongozi wa usharika, unawajua vizuri sana, unawajua vizuri sana sana sana. Nami naomba e Bwana, muangalie huyu mama, muangalie huyu baba, muangalie huyu kaka, muangalie huyu mtoto, angalia hii. Mapepo hayatamtesa kwa sababu ya hilo pito. Mizimu haitamuonea kwa sababu ya hilo pito. Leo shujaa wa msalaba anamtoa kwenye hilo pito, ili kuzimu ijue Mungu anaishi. Kuzimu ijue Mungu anaishi. Leo anatoka kwenye hicho kifungo, anatoka kwenye hilo gereza la mateso, anatoka kwenye hiyo huzuni, anatoka kwenye huo msiba, anatoka kwenye hayo mateso anayopitia. Ndiyo, anatoka. Hicho kilio Mungu anakikomesha. Hiyo vita Mungu anaipigana. Umepigana peke yako, umeshinda. Hiyo vita Baba anaingilia kati. Aliwaambia wana wa Israeli, nimeona machozi, nimeona kilio, nitashuka niwaokoe. Na kwenye madhabahu hii Bwana ameshuka ili aokoe. Bwana ameshuka ili akusaidie. Hayo mateso hayatakaa ndani yako tena. Ninatamka leo uhuru wako, uhuru wako. Vita ya utumishi, vita ya kibali, vita ya kibali, vita kwenye uchumi, vita kwenye familia, vita, vita, vita. Yesu anaingilia kati, Yesu anaingilia kati kwenye hiyo vita yako, hiyo vita yako. Yesu anaingilia kati, Yesu anaingilia kati, Yesu anaingilia kati. Mungu wangu, Mungu wangu, kimbia, achie huyu mtu, hautamtesa tena. Kila agano uliloingia na huyu mtu tunalivunja. Achia maisha yake leo, tunamfungua leo, awe huru leo. Nguvu zote za giza leo kwenye ibada maalum ninakuondosha ndani yake. Mpokeeni mtoto mdada haraka, kimbia kwenye kiuno chake, tunakukata, tunakukata, tunakukata kwa upanga wa Roho wa Bwana. Achia, kimbia, kimbia, mkamateni huyo, kimbia, achia haraka, haraka, moto, moto. Mwachie mwanamke, hautamtesa tena, hautamtesa tena, awe huru sasa kwa jina la Yesu. Vifungo vikatike kwa jina la Yesu, vifungo vikatike, vifungo vikatike. Nguvu za giza zikuachie, roho za giza zikuachie, roho za giza zikuachie. Moyo wako uachiliwe, moyo wako uachiliwe, moyo wako uachiliwe, moyo wako uwe huru. Hautabeba tena hiyo mizigo, hawatakutumikisha tena kwa jina la Yesu. Tumikishwa tena. Natangaza uhuru wako kuanzia sasa, natangaza uhuru wako kuanzia sasa, uhuru wako, uhuru wako, uhuru wako. Mungu wangu, Asante kwa ajili ya familia hizi zinazokuja madhabahuni pako sasa, wanaigusa madhabahu yako kwa sadaka na mahitaji yao. Kila anayefika kwenye madhabahu yako, ninaomba Bwana usinyamaze kimya kwa ajili yake. Pigania maisha yake, pigania maisha yake, tetea maisha yake, tetea maisha yake katika jina la Yesu. Tetea maisha yake, gusa nguvu yako ikaingie kwenye malango yao, ikiwabarikia, ikiwagusa, ikiwatendea mema, ikiwaponya katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu. Simama hapa nikiungana na watumishi wako wa hii madhabahu, mchungaji kiongozi, wainjilisti, wazee wa kanisa, kutamka baraka kwa walioingia ibada hii, wabarikiwe, waongezeke, wafanikiwe, pokee uponyaji kwa damu ya Yesu. Ikawe hivyo kwenye maisha yetu katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, amen. Barikiwe. Barikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Makofi mengi na vigelegele kwa ajili ya Bwana. Mungu ambaye tunamtumikia, tuna imani anakwenda kufanya makubwa zaidi ya haya ambayo tumeyaomba.